Watu watajaa nyumbani kwako, nyuso zao zikiwa zimekosa furaha. Stori pekee zitakazokuwepo ni tunauhifadhi wapi mwili wa marehemu na tutazika saa ngapi.
From the beginning tunakuonya video hii inatisha. Kama ndo mara kwanza kukutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii mapema, kwa maana huko mbele kwa jinsi kunavyotisha unaweza kusahau kabisa kutupa like yako. Jiandae. Cass Unfiltered ni mabinti ambao wanajulikana kama wawindaji wa mizimu wanaotokea huko Indiana. And then siku moja waliamua kwenda kutembelea katika makaburi yanayojulikana kama Jens Cemetery. And then wakafanikiwa kunasa tukio la kutisha. Observe. Sauti ya ajabu na yenye kutisha ilisikika kwenye video ile ikisema, "Sister, where are you?" Cass anasema kwamba muda ule alikuwa yupo mwenyewe na rafiki yake na marafiki wengine walikuwa mbali kidogo, akafanikiwa kunasa tukio hilo la ajabu. Cass alisema kwamba usiku ule ule alifanikiwa kupiga picha ya makaburi yale na akafanikiwa kunasa hiki. Did you see? Unaweza kutembelea katika akaunti yake ya Instagram inajulikana kwa jina la Cass Unfiltered. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV kamera katika apartment moja zinazopatikana huko Brazil. Siku hiyo ilikuwa ni usiku wa manane na ndipo CCTV kamera zikafanikiwa kunasa tukio la ajabu katika chumba kimoja ambacho kulikuwa hakuna mtu. Did you see? Video ile ilifanikiwa kumnasa mtu ambaye alitokezea katika mazingira ya ajabu, na ndipo mlinzi yule alipoingia kwenye chumba kile, mtu yule akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Je, kwa upande wako unahisi CCTV kamera hizo zilifanikiwa kunasa jini ama mchawi ama ni mzimu? Kijana huyu ana akaunti yake ya TikTok inajulikana kwa jina la Charming Charles. Kijana huyu alikuwa ni motivation speaker, haijalishi iwe ni kwa watoto, kwa vijana na hata kwa wazee. And then hivi karibuni na ndipo alipoanza kuposti video mbalimbali zinazoongelea kuhusu kifo, na moja ya video zake ni hizi hapa. Watch.
Ipo siku watu watajaa nyumbani kwako, nyuso zao zikiwa zimekosa furaha, simu wameziweka silent, na wengine wakivalia nguo nyeusi, na mazungumzo yapo yatakuwa ni mazungumzo ya chini chini sana, yani watu wakiwa wananong'onezana, na watu watakuwa wakisema tunausubiri mwili wa marehemu, huku michango midogo midogo ikiendelea kwenye daftari. Na hiyo siku hawatataja jina lako, cheo chako, au hata hilo jina unalotambia kwenye mtandao wa kijamii. Jina pekee watakalolitumia ni jina la marehemu tu. Na hapata kuwa na stori za bata tunalianzia wapi, weekend hii tunaanzia kitambaa cheupe au wapi. Stori pekee zitakazokuwepo ni tunauhifadhi wapi mwili wa marehemu na tutazika saa ngapi.
Na kinachosikitisha zaidi ni kwamba wale watu ambao watakuwa wakihangaika na mwili wako ni hawa ambao leo unasema sio type yako.
Kijana yule alikuwa akiongea maneno yenye uchungu na yenye kutisha kama ukiyasikiliza kwa makini. Kibaya zaidi, hatukujua ni kwa nini alikuwa anaongea hayo. Angalia video hii nyingine.
Musuli, siku moja bwana, mimi na mamangu tulikuwa tunaenda sokoni. Kwenda sokoni, tukapita sehemu tukakuta msiba. Hatukuwa tunafahamu nani amekufa na wala hiyo sehemu sisi hatukuwa tunafahamiana nao. Mama kanambia sio vizuri kupita, twende pale hata tukasalimie then tuendelee na safari yetu. Tulipofika pale, mama akaingia ndani kwenda kutoa salamu kama alivyosema, lakini alirudi akiwa analia sana. Mimi nikawa najiuliza sasa mama kinachomliza kitu gani na msiba umuhusu? Alivyotoka akanambia twende nyumbani. Hatukwenda tena sokoni. Tulipofika nyumbani, mama akaingia chumbani kwake akaanza kusali kwa sauti kubwa sana tena ya hisia, na huku akiwa analia. Nilitafakari ile swala, nilikuwa naendelea kutafakari, mama akatoka nje. Nikamuuliza mama, kinachokufanya usali kwa sauti kubwa hivyo ni nini na sio kawaida yako kusali na tena ulikuwa kama unalia? Mama akasema, mwanangu, kilichokuwa kinanifanya mimi nisali kwa hisia kali pale msibani, aliyekufa alikuwa ni kijana. Huyo kijana amekufa kamwacha mama yake. Yule mama alikuwa analia huku akilalamika, kwa nini asingetangulia yeye? Yaani mtoto wake ndo amzike. Kitu kile kikanifanya nipate wazo la kuja kusali kwa hisia kali tena kwa kulia, nikimuomba Mungu yasije akatokea. Yaani nisije mimi nikakuzika wewe mwanangu, nataka wewe mwanangu ndio uje kunizika mimi.
Kijana yule alifanikiwa kuposti video nyingine akimwomba Mungu amsaidie kwa sababu matukio anayoyapitia kwa sasa hawezi kufanikiwa bila yeye. Observe.
Kiukweli kabisa, kiukweli kabisa, hii hali inayopitia sasa hivi, bila wewe mimi siwezi kutoboa.
And then siku chache baadaye tukapokea taarifa ya msiba wa kijana huyo kuwa hatupo naye tena. Cha kushangaza zaidi, watu wake wa karibu wanasema kwamba kijana yule alikuwa haumwi wala alikuwa hana matatizo. Kuna kijana mmoja mchekeshaji anajulikana kwa jina la Ndaro. Yeye anasema kwamba siku hiyo alikuwa naye location wanashuti, na ilipofika jioni kila mmoja akaondoka majumbani kwake. Ilipofika saa 6 usiku wakapokea taarifa ya msiba wa kijana huyo kuwa ameaga dunia. Swali lililobaki watu wengi wakijiuliza ni kwamba kwa nini kijana yule alikuwa anaongea maneno kama yale? Huenda alikuwa ameshaona kifo chake kipo mbeleni. We don't know. Rest in peace our champion. We'll see you again. Kijana huyu ana YouTube channel yake inajulikana kwa jina la Franco TV. Kijana huyu anajulikana kama mwindaji wa mizimu, na ndipo siku moja ilipofika usiku wa manane akaona aende katika makaburi ili aweze kufanya hiyo kazi yake, and then akafanikiwa kunasa tukio la kutisha.
Is the creepy area that always terrifies me, just because of how big it is and a narrow road or sidewalk. And then it's got like these flowers here, which in the daytime look nice, but at night it's terrifying. What the f is that? Holy shit. I got something. I got something creepy. I have no idea what the hell that is. Holy shit. Where is it? I just got something extremely creepy on camera.
As I was walking, you could see what looks like a mist in front of me. At first I thought it was fog, but then it looked like it was kind of moving really creepingly slow. And so as I walked towards it, I looked to the right, and right over here in the back, you could see what looks like something moving towards this wall area.
Did you see? Kwenye video ile mbele ya ukuta ule utaona kabisa kulikuwa kuna kiumbe ambacho kilikuwa kinapita kimevaa nguo nyeupe na kisha kikapotea katika mazingira ya kutatanisha, lakini kiumbe hicho kilikuwa hakionekani vizuri. Umekiona? Kama ukiangalia video ile kwa makini utajua kwamba kijana yule alifanikiwa kunasa kiumbe kile ambacho kilikuwa kimevaa nguo nyeupe mara mbili. Mara ya kwanza alipokuwa anaingia na mara ya pili alipokuwa anaenda mbele zaidi. Kijana yule alisema kwamba kwa mbele amefanikiwa kunasa kiumbe kile ambacho kilikuwa kimevaa nguo nyeupe kikitokea upande wa kulia kinaelekea upande wa kushoto. Did you see? Watu wengi wao walicomment wakasema kwamba kweli kijana yule amefanikiwa kunasa mzimu, na kuna wengine wakasema kwamba kijana yule amefanikiwa kunasa jini. Kuna kijana mmoja ambaye alituma video hii, anajulikana kwa jina Kelvin Tarleton. Kijana huyo siku hiyo aliamua kutafuta nyumba online na ndipo akapata nyumba moja ambayo inasemekana kwamba ilikuwa karibu na makaburi. Kijana yule na ndipo alipoingia kwenye Google Map akawa anaitazama nyumba ile. Cha kushangaza, nyuma ya nyumba ile akaona kulikuwa kuna makaburi mengi sana. And then kijana yule akaamua kuhamia hivyo hivyo, lakini ilipofika nyakati za usiku mambo ya ajabu yakaanza kutokea.
Who's there? Huh? Yo.
Ilipofika siku ya pili, mbwa naye akaanza kuweweseka kama kuna kitu alichokiona.
There's nothing there, boy. Where you going? What's there, boy? What the What the Yo, what the Yo, what the What'd you see? Why you scared, boy?
Kijana yule alianza kuona vitu vya ajabu vinaanza kutokea kwenye nyumba ile. Mara vitu vinaanza kujisogeza vyenyewe, mara taa inaanza kuyumbayumba yenyewe. Cha ajabu zaidi, mbwa wake alipotaka kupanda juu, alipopanda juu hatukujua ni nini alichokiona, akakaa huko huko bila kushuka chini tena.
What'd you see? Why you scared, boy?
Kijana yule alipoona mambo yamekuwa mazito, na ndipo alipoamua kuhama kwenye nyumba ile, kwa sababu vitu vilivyokuwa vinamtokea hakuweza kuvihimili. Hata kama ingekuwa ni wewe, ungebaki kwenye nyumba ya namna hiyo ukisubiri nini? Kijana yule alipoposti video ile, kuna baadhi ya watu wao walicomment wakasema kwamba huenda ni upepo ambao ulisukuma taa ile na hata vitu vile vilivyojisogeza huenda ni upepo tu. Na kuna wengine wao wakasema kwamba hata mbwa yule alipopanda juu huenda alikuwa anatafuta mazingira kwa sababu nyumba ile alikuwa hajaizoea, hivyo alikuwa anaogopa. Je, kwa upande wako unahisi kijana yule alifanikiwa kunasa vitu vya ajabu ama ni upepo tu? Kwa leo nafikiri tuishie hapa.
Kama ndo mara kwanza kukutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana, ili siku nyingine tutakapoweka video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Na hashtag yetu ya nguvu tunasema ni Wild Zone Media. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Kwa heri.